Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko na Munike mzee wa statistiki aweze kutupa statistiki yake kwa jicho la tatu kuelekea kwenye mchezo huu wa Simba dhidi ya Diagosto. Munike, habari yako?
Njema njema sana.
Tumeona kabisa umevaa skafu ya Simba, umependeza kweli kweli.
Alafu mashabiki wa Simba sasa hivi tunavaa KPDG, tuna vitambi, tunaweka timu yetu tutashinda.
Wacha we.
Ndio.
Kitu gani ambacho tutarajie kuweza kukiona uwanjani katika mchezo wa leo?
Kwanza kabisa awali ya yote tuwe wazi tu kwamba tumezoea kushangilia wachezaji wakifunga, kocha akiwa kochi vizuri wachezaji, kuelekeza, kuwapa maelekezo mazuri mazuri Simba kuweza kupata ushindi. Lakini tunasahau mtu muhimu pale anaitwa Calvin Muvanga. Huyu ni match analyst from Zimbabwe. Akiwa anasafiri nchi mbalimbali kuangalia timu ambazo Simba inaweza kukabiliana nazo, ili akileta notes hiyo muhimu kwa kocha wa Simba, akiipitia anakuwa anajua namna ya kuelekeza wachezaji wake ili kuweza kupata ushindi kwa mechi zinazofuata. Ni msifu sana Barbara Mo Dewji, semaji la CAF na management nzima ya Simba kwa kuweza kumleta mtu huyu hapo Simba kama mechi analyst. Jambo la pili ni mashabiki ya Simba kusikia Simba imecheza nusu finali ya Champions League, ilikuwa ni mwaka 74. Hapa tukakutana na Asante Kotoko nusu finali, robo finali tukampiga kimoja. Tukaenda Ghana, Simba akamfunga akamtoa Asante Kotoko kwa goli la ugenini kama 1-1. Baada ya hapo Simba akaja hapa akakutana na Mali Al Kubra ya Misri, akawa amemfunga Mali Al Kubra 1. Walipoenda Misri na Mali Al Kubra akashinda goli 1. Baada ya hapo Simba akawa ametolewa kwa penalty mwaka 1974. Sasa kipindi hiki unaposikia Mo Dewji anaitaka kuiona Simba inacheza nusu finali Champions League, ni malengo ya timu nzima, kwa maana sisi mashabiki wote tunatamani kuiona Simba yetu ikicheza nini nusu finali ya Champions League. Jambo la kwanza, mechi ambayo ilichezwa Angola, Simba timu yetu ilicheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana, wakikaba na kushambulia kwa shtukiza, tukaweza kupata goli 3, mtaji mzuri sana. Kwa nidhamu ya hali ya juu, Israel Mwenda anafunga goli kuonyesha ukomavu wake na kwamba anaweza kuvaa viatu vya Shomari Kapombe pale inapostahili. Jambo la pili, N'Golo Kante wa Simba, Mzamiru Yassin kazi kubwa ile amefanya, alibeba timu mabegani, alidrive mpira, tunamuita ball driver. Ndio pale Barcelona inaitwa Sergi Busquets. Sasa ndio huyu N'Golo Kante au Mzamiru Yassin wa Bongo. Anafanya kazi kubwa sana, apiga kwenye flanks, kufungua uwanja kwenye wide ya kina Okra na Kibu Denis wanafungua uwanja, anamwacha Moses Phiri katikati na Clatous Chama anayecheza namba 10 anakuwa amevutika katikati, wanaacha nafasi kubwa, wakaweza kuisaidia Simba kupata ushindi ugenini. Kwa leo tumeona kwenye mitandao ya kijamii morali ya wachezaji iko juu sana, wanaojiwa kwenye mazoezi wakiwa Bunju, lakini pia tumesikia Mo Dewji ametia posho fulani kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna imani timu yetu inaenda kupanda ushindi walau kuanzia goli 2 na qualify kwenda group stage. Naona na imani yangu hivyo.
Leo mchezo utakuwa ni wa aina gani? Maana tunaona kama Simba wanaona kama wameshamaliza mechi hivi.
Mchezo leo utahusisha sehemu kuu mbili za uwanja, kwa maana ya katikati na sehemu ya mabeki kwa upande wa Simba. Kuna mtu anaitwa Camilo Mbule, alivaa jezi namba 32 wa Angola, huyu winga. Kuna wakati alikuwa anamzungusha Sabalala, anampeleka, anamrudisha, anapiga cross. Lakini pia kuna eneo la katikati Mzamiru Yassin anafanya kazi kubwa sana. Kwa mantiki hiyo, Simba ilikuwa na uti wa mgongo katikati. Kwa kocha wa Angola wa nini Agosto atakuja kuiangalia Simba kuweza kuivurugia katikati. Lakini pia wakati huo Shabalala atakuwa makini upande wa kulia, winga wa kulia. Ni mpira ambao Simba wanaweza wakawa kwenye mfumo wao ule ule wa kupiga pasi fupi fupi na spidi au mipira mirefu. Cha msingi ni kuhitaji kufuzu. Mechi hizi bana za qualification knockout games zinahitaji akili za wachezaji wenye uzoefu akina Okra, Chama, Moses Phiri kuweza kuivusha timu kwenda hatua inayofuata. Haihitaji udambu udambu mwingi, ni mbinu tu za kuiweza kuipeleka timu kwenda inapofuata. Ndio.
Sawa sawa, tumeona saa Juma Mgunda mchezo wake wa 7 ameweza kufanikisha Simba kuweza kushinda, lakini ana clean sheet ya kufungwa mchezo wowote. Juma Mgunda ana utofauti gani na Zoran Maki?
Zoran Maki ni total football philosophy. Hao watu makocha wanaotoka nchi za Scandinavia wanafundisha mpira wa aina hiyo wakiwa na wanafanya build up kuanzia chini.
Ni kama unapoona Kim Poulsen akiwa na timu ya taifa. Anafanya build up kuanzia kwa Manula, kwa goalkeeper, inapigwa pembeni, inapigwa kushoto, inapigwa mbele kidogo, inatumwa pasi katikati ya kwa maana kwa kiungo, afu inapigwa ndefu kwenda kwenye flanks au kwenda kwenye sehemu inaitwa zone of 14. Lakini Juma Mgunda ni tofauti, ni mtu wa direct football. Anaweza akacheza pasi nyingi ndani ya dakika chache, wakati huo akimsoma mpinzani jinsi anavyoziba na mianya ya washambuliaji wa timu yake. Ikishindikana anatumia mipira mirefu anapofika katikati, inapigwa kwenye flanks, inapigwa ndefu, au anategemea sana cross. Kama cross atakuwa na washambuliaji wenye heights, wenye vimo virefu. Kama hawana basi ni mpira mfupi ya pasi, ni cross fupi fupi au vipas ndani ya eneo la 18. Ndo urefu, ndo utofauti wa Juma Mgunda na Zoran Maki. Kingine Juma Mgunda nimeona anapohojiwa kuna aina fulani hivi anayo kama ile hali ya kuwa na mahusiano mazuri na wachezaji. Anapokuambia mwanangu Sakho, anamuita mwanae kwa sababu ni kama mshikaji au nani au mwanae wa kuzaa au mchezaji wake. Mahusiano mazuri na wachezaji ndo yanaweza kumfanya mwalimu wachezaji wake wakampa point 3.
Sawa, kwa hiyo neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Neno la mwisho ni kwamba Simba imepanda kwenye ranking za CAF mpaka nafasi ya 11. Watu wanaofahamu, wanaojua nao wanaoelewa mpira hilo wanajua. Wasiojua wote wanabaki kuwa wabishi afu hawajui wanachobishia. Lakini pia Simba imepanda kwenye ranking za FIFA mpaka nafasi ya 131 kwa ubora wa mafanikio, kwa maana ya kucheza, kupata point 3 na kuipatia na wachezaji kushinda tuzo tofauti tofauti. Lakini pia Yanga imeshuka, imetoka nafasi ya 76 mpaka nafasi ya 394 kwa Afrika na kushuka kidunia mpaka nafasi ya 2098. Kwa hiyo hao wenzetu wanabidi wachangamke, wajue namna ya kuipeleka timu yao mbele.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.